Tena pale wawili hapa.
Umesikia? Umesikia Pendo? Ni kwa hiyo anachotaka kusema we umechukua uamuzi sahihi wa kwenda polisi, ni vizuri kabisa, lakini na wewe bosi wako atajifunza kwa sababu wewe umechukua hatua ya kisheria, ila bosi wako alikuonea huruma ulipomchapa mtoto wake hakukupeleka polisi. Anyway, sisi tunachosema wadada na mabosi wote wanatakiwa waishi kwa amani na kwa usalama. Wewe dada, ukiwa nyumbani kwa bosi usifanye matukio mabaya kwa watoto, usipige watoto, lakini mabosi pia hata kama mnawakosea hawatakiwi kuwapiga. Umeelewa eh? Mimi siko hapa kutetea bosi wala kukutetea wewe, yaani nataka kila mtu apate haki yake. Umenisikia Upendo? Sasa huko polisi ulivyoenda umepewa PF3,
Ndio.
umeenda hospitali
Ndio niko hapa nasubiri kumaliza kuongea nikachukua hizo dawa.
ukachukue dawa, na kule polisi mwisho wa siku unataka kupata nini?
Mimi kwa kweli nilipomwambia nimemwambia hivi.
Akulipe.
Kama sio hivyo, maana maaskari pale walikuwa wanatushauri hivyo.
Ndio kutokana na sheria, sheria ndio inavyotaka.
Kama yeye hataki.
Kama mtu amekufanyia kosa la jinai, kuna kifungo au faini au vyote. Sawa eh? Hizo ni haki. Tatizo wadada wengi pia hawajui haki zao, na wewe pia ulipokuwa unamfanyia mtoto ulikuwa hujui hatari uliokuwa unacheza nayo. Kwa hiyo na wewe ungekuwa unajikuta huko polisi, huko jela kwa ajili ya kupiga watoto. Hiyo tabia hizo waacha. Sasa kwa upande wa bosi wako amekupiga, tunawashauri kila siku kwamba wasipige wadada wa kazi. Kama amekupiga umeenda polisi na wamekuona una majeraha, wamekupa PF3, halo,
Nakusikiliza madam.
unatakiwa ndio ulipwe faini na yani ni kifungo, adhabu ya kumpiga mtu kosa la jinai, kifungo au faini. Haya, mabosi wanaojitafutia matatizo ndio hivyo, unaenda unayatafuta matatizo yalipo. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka ulipwe shilingi ngapi?
Mimi nilimwambia 500,000, ila baadaye
500,000. 500,000 tu.
ndo nilimwambia, lakini baadaye mapolisi hapo wanashauri shauri kwamba eti punguzie ziwe 300,000.
300,000 ndio nini? Wewe kazi tumekupangia wapi? Upo wapi?
Chunya.
Chunya. Ehe, ulikuwa na lengo la ulipokuja hapa ulikuwa unataka shilingi ngapi? Yaani mpaka ukimaliza mkataba wako ulikuwa unataka shilingi ngapi?
Nilikuwa nahitaji kama milioni 1.
Sasa ndio hiyo milioni 1 wakupe. Si amekupiga, amekuumiza. Na hilo ni kosa na unatakiwa kulipa faini. Kwa hiyo unatakiwa umdai milioni 1. Ukitoka hapo uende ukafanye biashara, maana kazi za ndani za kupiga piga watoto wa watu nazo zitakuja kukugharimu. Kwa hiyo kama umemwahi mwenzako polisi, haya faini ndio hizo ana.
Yeye anakataa kwamba sijui hana hiyo hela. Kwa hiyo mimi kama akikataa,
Kwa hiyo alivyokuwa anakupiga alitarajia nini? Kwamba ni mtoto wake anamchapa tu alafu basi. Mimi nafikiri hata watoto hao wazazi wanaowazaa, ukishazaa mtoto ni wa jamhuri, sio wa kwako, huwezi kumpiga hivyo.
mara madam yaani mtu anakutukana kwamba ati yaani hadi ananiuliza kwamba kwani
Na hayo Tete huyu hapa, hebu ngoja tena nimuulize Tete, Madam Tete, hebu sogea hapa. Huyu dada yuko huko anasema alisema nini, shika hii mic usikike.
mtoto
Anasema kwamba alishakwambia huyu bosi mtoto wake, ulishtaki mtoto alikuwa anakupiga. Dada anaitwa Pendo yuko Chunya. Alishakuongea na wewe hiyo habari?
Tuliongea yeye pamoja na bosi wake wote.
Kwamba mtoto anampiga.
Boss, kwa sababu bosi alikuwa analalamika kwamba, yani bosi alichokuwa anakisema yeye ni kwamba dada ni nini? Anasema dada, yani kwamba dada hana upendo na watoto.
Akae. Kaa hapo. Kaa hapo, kaa maybe.
Okay. Dada kwamba toka amefika kwamba hajawahi kumshika mtoto.
Huyo mtoto wa miaka 6 aliyokuwa anampiga?
Hamna mtoto wa mwezi alikuwa na miezi
Yani alikuwa analalamika kwamba hata huyo yeye ana mtoto mchanga.
Ah, kuna mtoto mchanga. Dada.
Sasa alichokuwa analalamika bosi kwamba hakuwahi kumshika huyo mtoto mwingine, kwamba kumuogesha, sijui hajawahi hata kumuogesha mtoto, kwamba sijui na nini. Nikamwambia dada anasema yeye akimshika mtoto, mtoto anakuwa mkorofi, mara amwagie maji, mara si mtoto si anataka kumpiga dada.
Huyo wa miaka 6.
Ehe.
Nikamwambia, ndio tukaongea na bosi siku hiyo, nikamwambia sasa wewe kuna vitu ambavyo kama ukishindwa kumkataza mtoto ama kwamba unamwambia dada afanye, wakati dada mwenyewe unakuta kwamba wewe humpi ushirikiano dada, au unasema dada hana upendo ama dada sijui hajashika mtoto ama dada hajihusishi na mtoto, wakati tulisema dada anaweza kulea watoto na alikotoka alikuwa analea watoto.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Kama yani wewe dada amefika umempa majukumu gani? Wewe unamwacha mtoto mpaka saa 11 sijui saa ngapi hajaoga. Nikamwambia dada ni traditional, unatakiwa unampa maelekezo na umuelekeze dada vizuri, kwa
Mm. Thank you. Mhm. Naomba usisitize hapo.
sababu tu ukisema kwamba yani unataka dada tu yani kwamba yeye ajiongoze, na ndio maana sisi tulikwambia traditional.
Ajiongoze.
Wewe maana alilipia express.
Aha.
Nikamwambia wewe kulipia express ni kwa ajili ya kupata dada haraka, lakini sio kwamba eti utapata dada ambaye yuko perfect, kwa sababu ulicholipia ni traditional.
Eh, eh,
Tukwambia traditional ni dada wa kuongoza, ni dada ambaye unatakiwa saa nyingine umsimamie na yani maana naomba saa nyingine vitu vingine kumfundisha, na sio kwamba anakuja anajua kila kitu.
eh. Unamsimamia kabisa. Mm,
Ni kwa tofautisha kulipia express na kulipia traditional.
mm, mm,
Kwa ndio hicho kitu ambacho tulimuelewesha bosi, na akasema mwisho wa siku tumekuja kuongea, wakaona kwamba wao yeye na dada hawawezani kwa sababu anaona karakta zake na za dada haziendi.
mm, mm, mhm,
Kwa hiyo tulichomshauri dada naye anasema naye hataweza kuendelea na bosi, bosi naye akasema hawezi kuendelea na dada.
mm, mm,
Tukasema bosi, kwako dada ni threat? Sio. Anaweza kaendelea na majukumu yake wakati sisi tunakutafutia dada mwingine, ndio.
mm,
Dada nao anaweza kuendelea na kazi, dada naye ndio.
mm.
Na ndo tukamwambia kabisa utaratibu ni wiki 4 mpaka wiki, yani maana tulimwambia kwamba ndani ya wiki 6 mpaka 8
8 kuja kupata replacement.
wao bosi akasema, bosi akawa anasema basi akitimiza mwezi mimi nataka, nikamwambia yani hiyo ni ikitokea ni haraka, lakini sisi utaratibu ni wiki 6 mpaka 8.
Mm.
Na wiki 6 yenyewe, amini wiki 4 wanatimiza tarehe 29.
Kwa hiyo bado hata hazijafika
Hazijafika. Wakati anapigiwa hapa kufanya za replacement hizo, wakati anapigiwa kufanyiwa ni follow up na kukumbushwa pia kuhusu dhamana, na nadhani alikuwa ameshaongea na Madam Ruth, ameongea na Karen.
za replacement. Mm, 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 mm,
Ilikuwa ni kwamba dhamana alitakiwa kuituma tarehe 21, jana ndo akawa anasema sijui kulikuwa kuna nini na anaituma si kwa wakala, yeye mwenyewe ni wakala, akawa anaomba kutuma sijui yani hiyo. Kwa hiyo ni hivyo ndo akawa anakumbushia.
mm,
Sasa ndio yule dada mwingine nadhani Madam tena ukamkumbusha kwamba hata wiki 6 bado.
mm,
Dada naye ndo akawa dada naye akawa anajua kwamba labda akitimiza tu mwezi anarudi. Tukamwambia dada hapana, kurudia mkataba, na dada akasema basi yeye yuko tayari kuendelea kusubiri na kuendelea na kazi zake kama kawaida. Na dada ndio yeye alikuwa bado anaendelea na shughuli zake kwamba akisubiri dada mwingine wa replacement.
mm, mm.
Sasa within kwenye kusubiri ndo tena leo hiyo kesi kwamba bosi kamdunda.
Mm, okay. Kwa hiyo umesikia dada hapo, mlikuwa wewe ulivyosema umeripoti ofisini, majibu ya ofisini ni hayo kwamba kweli walifuatilia wakaongea na bosi na ikaonekana kama bosi alikuwa anatakiwa apate dada mwenye ujuzi wa juu zaidi kuhusu malezi, na pia kama vile wewe na yeye mnakuwa mwendani vizuri, labda unashindwa kujiongoza, japo sisi kwetu wadada wa traditional ni watu ambao wanapaswa kusimamiwa na kuongozwa, lakini mnachotakiwa msiwe wakaidi wala wajeuri. Mnapoongozwa lazima mzingatie na kufuata maelekezo ya mabosi wenu. Sasa wale wanaokuwa hawafuati ndio hivyo, unakuta mabosi wanashindwa kuendelea na nyinyi, lakini sio kwamba ulivyoripoti, yani kwamba ulivyoripoti taarifa ofisini, mimi nilichokuwa nataka kupata hapa kwa Tete ni kwamba je, wali take action walichukua na tayari walishakuwa kwenye makubaliano ya kwamba wewe unasubiri replacement. Sasa kilichopelekea mpaka sasa mje mshikane mpigane, hiyo sasa ndio hayo ndio mambo mengine. Umesikia dada Pendo?
Ndio madam.
Kwa hiyo sasa hapo mi nafikiri sasa hilo la kwako la kupigwa ndio umalizane nalo, nenda polisi. Polisi wanajua taratibu, kwa sababu wao ndio wana jukumu la kusimamia sheria zetu za nchi. Wewe umefanyiwa ukatili, nenda pale, mtafanya nafikiri mtamalizana kwa hizo taratibu. Umedai fidia, na mimi nasema mabosi wanaopiga wadada kwa kweli walipe fidia na wachukuliwe, yani hatua za kisheria zichukuliwe. Lakini pia na wadada wanaopiga watoto, yani mimi natamani sana wadada wanaopiga watoto nao wachukuliwe hizi hatua, wachukuliwe hatua kabisa. Nyinyi kuna fidia, hata sijui kama mna hela, kwa sababu ndio mnaenda kule kufanya kazi, sidhani kama mna hela za kulipa fidia. Nyie mnachotakiwa tu ni mpelekwe ndani, mkae ndani ili mjifunze. Kwa hiyo sisi hatuwezi kuendekeza kulea wadada wanaopiga watoto alafu nyie mkipigwa mbio mnakimbilia polisi. Umesikia Pendo?
Sawa madam.
Yaani wewe usipoacha hiyo tabia kupiga watoto kitakukuta kitu na wewe siku moja. Sio unajifanya leo umemwahi bosi wako polisi kwa sababu yeye kakupiga, lakini wewe mtoto wake kila siku uko hapo kumpiga. Hapana.